Tunaposema Samia tumpe kura, hatumpi zawadi, tunampa kazi mtu ambaye kazi, alafu kazi hii akaifanya vizuri. Kumshukuru mtu aliyefanya kazi vizuri ni mbaya? Maana wako wengi wanasema mnamsifu sana, unataka tukusifu bila sababu. Tunamsifu mtu kwa jambo alilofanya. Kama wewe hujafanya lolote, fanya na wewe la kwako tuje tukusifu. Lakini kwa sasa zamu ya Samia kusifiwa. Kwa hiyo sasa katika mkoa wa Mara tunataka kuambia mambo tunayokusudia kufanya katika muda wa miaka mingapi? Mambo ya makubwa. Kwanza, katika maeneo ya uchumi, afya, tunataka kujenga vituo 18 vipya katika mkoa wa Mara vya afya. Tutajenga zahanati 37 mpya katika mkoa wa Mara. Tutaongeza sekondari 3 na elimu za msingi tutaziimarisha. Lakini mambo ambayo nimeyasema ni machache. Pale Butiama pale kwa muda wa miaka 13 ilikuwa tumechelewa kujenga chuo kikuu cha nani? Cha kumbukumbu ya Mwalimu. Sasa kinajengwa pale chuo kikuu. Huu ndio kitakuwa chuo kikuu cha kwanza katika mkoa wa Mara. Nani kama Samia? Alafu unasema tukimsifu na mnamsifu sana. Unataka tukusifu wewe hata shule ya msingi hujajenga. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema nini juu ya uchumi na maisha ya watu? Ilani yetu inasema tunataka kujenga uchumi jumuishi ambao unalenga maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Tuna sekta hapa, tuna wakulima katika mkoa wa Mara wanalima, lakini wanapambana na mazingira magumu, hali ya upatikanaji wa mvua kwa sababu ya matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi, mvua haziji kwa wakati. Kwa hiyo mtu anasubiri mvua alafu analima, alafu mvua zinakatika kabla hajapanda. Tumeazimia katika kipindi cha miaka 5 tutaanzisha vituo vya kilimo vya matrekta ambako wakulima watakuwa wanakodi kwa gharama nafuu na hata kwa mikopo ya 50% wanalipa baada ya mavuno. Hapo vipi? Wanalima kiangazi, ikija mvua wanapanda, wanakimbizana na majira ili waweze kuvuna. Tumesema katika ilani tutaelekeza nguvu katika miradi ya umwagiliaji maji. Sisi tunaishi kando kando ya ziwa Victoria, lakini hatuzalishi matunda, hatuzalishi mboga mboga ambazo tungezalisha tungeweza kuzituma mpaka nchi za nje tukauza, kuuza nyuzi au uze nguo. Ndio maana wakulima wa pamba wanahangaika na bei, kwa sababu sio sisi duniani tu tunaolima pamba. Wachina wanalima pamba, Marekani wanalima pamba. Ikiingia sokoni kwa wingi, bei inafanya nini? Mpaka pamba ipungue ndio bei ipande. Tunataka na tumesema katika ilani mpya, kila wilaya iwe na mitaa ya viwanda. Na leo rais alipokuwa anazungumza kule wapi, kule mkoa wa Njombe, amesema wale watu tuliowapa viwanda, tumewapa mashamba, wameshindwa kuyaendeleza, lazima tuyachukue tuwape wanaoweza. Kwa Musoma mjini, wabunge hawa tunaowachagua waende waseme kuna kiwanda cha Mutex hapa, lazima tukichukue tumpe na ikiweza. Hayo ndiyo mambo tunataka kuongea. Kila wilaya tuwe na viwanda. Hapa Musoma kulikuwa na viwanda vya samaki, leo havipo. Tumesema katika ziwa Victoria Wa samaki. Tumeiagiza serikali kupitia ilani wapandikize samaki wapya ili wavuvi waweze kupata cha kuvua. Kama samaki hawamo na wavuvi kila siku wako baharini, wanageuza ziwa Victoria kuwa bwawa badala ya kuwa ziwa. Ilani inaeleza ukipandikiza ukapata sangara wa kutosha, unarudisha mitaa ya viwanda katika mji wa Musoma, kwa sababu malighafi itakuwa inapatikana.